Joseph Modest Mkude, mkuu wa wilaya Ileje. Nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku njema hii ya leo. Wananchi wa wilaya Ileje wapo salama kabisa katika kila eneo na wameendelea kuwa watulivu katika kusikiliza nyanja nzima za uongozi na wanaendelea na shughuli zao vyema. Lakini nitoe tahadhari tena kwa mara nyingine, ugonjwa huu wa hatari unaosababishwa na virusi vya corona COVID-19, kwamba tumeendelea kuchukua hatua ndani ya wilaya yetu katika kila hatua na maelekezo ambayo tunapewa. Maelekezo ya viongozi wakuu wa nchi na mkoa kwa ujumla wamekuwa kutupa maelekezo mbalimbali ambayo tumeyafanyia kazi na kuyasimamia, ikiwepo kufuata kanuni za afya na zinazingatiwa. Lakini pia kuna swala zima la kufunga shule zote kuanzia chekechea, shule za msingi na sekondari hadi kufikia leo ninapozungumza, shule zote zimefungwa. Na wale shule ambazo zilikuwa za bweni kama vile shule ya sekondari Kafule na shule ya sekondari Ileje Day, zote wanafunzi waliokuwa bwenini wameshasafirishwa na wengine wamechukua na wazazi wao. Lakini pia kuna shule ya bweni ya binafsi ya Consolata, nayo pia nimefuatilia, hakuna mwanafunzi hata mmoja pale. Kwa hiyo shule zote zimefungwa. Hatuna vyuo vya kati na vikuu katika ndani ya wilaya yetu. Pia tumepokea vifaa na dawa mbalimbali katika swala zima la kujikinga na ugonjwa huu. Kwa hiyo tumeshapokea dawa na vifaa karibu asilimia 90 ya vifaa ndani ya wilaya yetu. Hii itasaidia wakati wote itakapotokea tatizo, basi kuwa na hatua za awali kabla ya kuripoti hili tatizo ngazi zinazohusika. Taasisi zote hapa wilayani zimetaarifiwa na kuchukua hatua juu ya tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huu. Kwa hiyo kanuni za afya zote katika taasisi zetu zilizopo hapa wilayani tumezikagua, wameendelea kuchukua hatua na wanatekeleza vizuri sana. Nitumie nafasi hii sasa kwa kutahadharisha hasa watoto wa shule za msingi, sekondari na chekechea ambao kwa sasa wamefunga shule na watakuwa manyumbani. Wakae manyumbani kama walivyotakiwa na wasitembee au kuzagaa ovyo ndani ya wilaya kwa kwenda kwenye mikusanyiko isiyo ya lazima na kutumika vinginevyo, kwa sababu wamefunga shule ili waje wapumzike nyumbani. Lakini isije ikawa wanatumika vibaya kwenye kazi mbalimbali hatarishi. Tunafahamu kipindi hiki ni kipindi ambacho mvua nyingi zinanyesha na mito, makorongo yamejaa maji. Kwa hiyo ni jukumu la wazazi sasa kuhakikisha kwamba wanawaangalia watoto hawa waliopo manyumbani, wasitumike kinyume cha utaratibu kiasi cha kwamba inaweza ikasababishia madhara watoto yakawa labda makubwa kuliko hata hii ya ugonjwa ambao tunahangaika kidunia. Kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukipoteza watoto kwa sababu hatuwaangalii. Jukumu hili tulikuwa tukiwategemea walimu kwamba akienda shuleni atarudi anakuwa salama. Sasa akija nyumbani isije tena hawi salama zaidi. Tunategemea na ninatoa wito kwa wazazi wote ambao watoto watakuwa manyumbani wawaangalie. Pale ambapo tutaona kasoro sasa kutokana na uwepo wa watoto hawapo nyumbani, baadaye tunawakuta kwenye magenge yasiyo ya lazima, basi tutachukua hatua dhidi ya wazazi hao watakaohusika ambao wana watoto hao. Tunafahamu sasa hivi hakuna maonesho ya mipira, kwa hiyo hatakusanyika kuangalia mipira.
Tunafahamu sasa hivi michezo na mikusanyiko yote imezuiwa. Kwa hiyo hatutatarajia kuona wanafunzi wadogo wako kwenye mikusanyiko ya mipira na kadhalika. Lakini pia hatutarajii kuona watoto wadogo wako kwenye maeneo yasiyowahusu kama vile vilabu vya pombe, lakini pia masokoni na kadhalika. Pale ambapo tutaona basi tutaweza kuchukua hatua. Kwanza kuwakamata watoto watuonyeshe wanatoka wapi, na baadaye tutachukua wazazi wao kuwaonyesha kwa nini hawaangalii na kuwalea vizuri watoto wao. Tungeshauri wanakuwa wanajisomea, wana madaftari yao. Kwa wale ambao wamefikia viwango vya kusoma kama darasa la 4, la 7 na kadhalika. Na mtoto yote yule ni lazima ajiweke katika hali hiyo ili kusudi aweze kuwa na akili active badala ya kuzagaa na kucheza ovyo. Kwa hiyo mvua bado zinaendelea kunyesha na hali ya hewa hii tunaweza tukasema ni nzuri, lakini sio nzuri sana kwa sababu mito inajaa. Tahadhari zichukuliwe kwa watu wote, wakubwa, wadogo, tunapoenda mashambani huko tuhakikishe tunavuka mito katika vivuko ambavyo viko salama. Nawashukuru wananchi sana sana wa wilaya ya Ileje kwa kuitikia swala hili ambalo ni mapambano dhidi ya ugonjwa huu wa corona ambao umezuka katika dunia hii. Watu sasa hawasalimiani kwa kutumia mikono, lakini pia katika taasisi na maeneo mengine tunaendelea kuelimisha kunawa maji yale hasa yanayotiririka. Ukiweka kwenye ndoo na kimiminika ambacho utanawa kwa dawa, na bahati nzuri dawa zimesambazwa katika maeneo mbalimbali na hasa ya taasisi, mahoteli na kadhalika, basi watu waanze kujenga tamaduni hizo. Nawashukuru sana wananchi, wameitikia vema makanisani na shirikiana vizuri sana na viongozi wetu wa kidini. Hawako mbali katika swala hili, wamelipokea vyema na wanapeleka taarifa sahihi kwa waamini wao. Nadhani tutafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Na pale ambapo itajitokeza kuwa na dalili zozote ambazo za ugonjwa huu, wananchi tayari wanaofahamu wa kutosha kiasi, basi watoe taarifa katika kituo chochote cha afya au zahanati, ambapo tunaamini katika asilimia 69 ya vijiji vyetu vyote vina zahanati, basi wafike huko na watumishi na watendaji walioko huko wote wana maelekezo sahihi na watatoa ufafanuzi kwa mgonjwa wote watakayeanza kumpokea akiwa huko, na baadaye tutachukua kama serikali tutachukua hatua za haraka. Asante sana kwa kunisikiliza.